Vipi mfuatiliaji wa GA Power TV, ikiwa ni wasaa mwingine ambao tunazidi kukutana hapa kwa ajili ya kupata stories, updates na kila kitu ambacho kinaendelea katika kila kona ya dunia. Langu jina ni Shami, the voice lady queen of GA Power TV, blessed one. Tayari nipo kwa ajili ya kukupa story mbili tatu ambazo zinaendelea katika dunia nzima, hasa katika ulimwengu wa burudani, yani nikiongelea Afro East Flavor. Unachotakiwa kufanya tu ni kuanza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, yani Instagram, Twitter pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Leo sitataka kuwa mwongeaji sana, nipo na Mwamba. Napenda kumuita Mwamba sababu ni kijana fulani ambaye ni mpambanaji sana na anaonyesha effort kubwa sana kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo leo sitapenda sana kuongea, nitapenda yeye ndo atakuwa mwongeaji mkubwa na utapenda kusikia mengi na utaenda kusikia mengi sana kuhusu yeye. Huyu hapa niko naye. Bwana, mambo vipi?
Salama, inakuwaje huko?
Fresh, uko poa?
Niko fresh kabisa dada huko.
Huko tuko fresh kabisa. Sauti ya nani?
Sauti ya Defender Boy, Rich Mood TZ.
Rich Mood, Rich Mood TZ Defender Boy.
Yeah.
Tuanzie hapo kwanza. Hivi Defender Boy ulijipa wewe au Defender Boy?
Yes.
Kwa nini Defender Boy? Yani ilitokea wapi?
Defender Boy nimepewa na marafiki tu.
Okay, na marafiki. Kwa nini yani? Unajua kuna mtu anaweza akapewa labda tuseme labda, yani kuna jina ambalo mtu anapewa kutokana na sababu fulani. Kwa mfano kama Chid Boy niliwahi kupiga naye story siku moja akaniambia anaitwa Chidi Mapenzi kutokana maybe na nyimbo anazoimba na vitu kama hivyo. Sasa kwa nini wewe rafiki zako alikupa Defender Boy?
Unajua siku zote nakwambiaga maana Defender kwanza ni tuseme ni polisi, unaelewa? Na simu inapita polisi, sidhani kwa mtu yoyote anaweza kanyaga pale, unaogopa nini vitu kama hivyo.
Ah, okay.
Unaona, kwa mwenye akili hapo kama nielewa.
Ah, wenye akili hiyo hiyo wanaielewa watu waliosoma Cuba peke yake, au sio?
Elewa. Imeisha hiyo.
Sawa, wale wa Cuba bwana, sisi tumeelewa. Amesema Defender Boy mahali ambapo yeye anapita au polisi wanapita, mtu mwingine yoyote hawezi kupita. Nahitaji tuiangalie.
Hawezi kabisa.
Okay, sawa. Recently umeweza kuachia ngoma yako eh?
Ndio.
Sawa. Sasa jina lile yani nimeliangalia hivi ni Kiswahili kweli?
Ni kiuga, nyimbo inaitwa Bikondo.
Yaani
Kidogo.
nimejaribu kutafuta katika kamusi yangu ya Kiswahili Bikondo imegoma kabisa. Nikasema huyu Rich huyu ni nini hiki ametuambia? Hem, kwanza tutafsirie nyimbo yake ni ina asili ya lugha ya kabila gani au ya nchi gani, lakini pia ina maana gani kwa Kiswahili?
Ile nyimbo ni lugha, yani ni nyimbo ya Kisoga kidogo, ni Kembe.
Kibembe.
Natafsiria yani tuseme vijana ambao wana yani wenye watulivu tuseme, unaona.
Ah, okay.
Wenye wanakuja nchi za watu na kuja kuona yani wanakuja kujenga maliza, unaelewa. Kama hivyo sana washauri yani watulie wakipita za watu, unaelewa.
Ah, okay, kwa ni nyimbo ambayo inaelezea kijana ambaye labda ameingia nchi ya watu akafika kule hajatulia, yani mambo mengi.
Hivyo hivyo. Iko hivyo yani.
Ah, okay.
Ya, ipo hivyo.
Uliwaza nini mpaka uka idea imetokea wapi ya Bikondo?
Nadhani wenyewe mnaona vitu ambavyo vinakuwa kijamii, unakuta mara tu kutoka Tanzania wanakuja huku ni fujo na fujo na fujo wanakodiwa, nielewa tena.
Okay.
Sasa hapo hapo tunaelewa.
Okay, sawa. Na mpaka sasa ni zimepita kama siku kadhaa hivi tangu uiachie hiyo nyimbo yako katika social platforms tofauti tofauti. Vipi mwitikio wa fans wako, unaona wanaendaje? Ni nyimbo ambayo unaona inafanya vizuri au bado mwitikio wake haujawa kama vile ambavyo wewe ulitarajia?
Nikasema inafanya vizuri vile, maana kwanza nimeacha tu kwenye zingine, lakini inafanya tu vizuri, lakini sio ambayo nilikuwa natarajia kuifanyia.
No. Na
Nashukuru mapokeo niliyopokea ngoma.
okay. Na Rich Mood au nikimwongelea Defender Boy ndo ameshafunga mwaka au kuna project nyingine ya kufunga mwaka?
Yeah. Kuna toilet nyingi za kufunga, lakini Useme wasubirie, bado sijafunga mwaka bado. Hapo bado nawapa tu ni tuseme ni kama surprise tu, lakini afunga mwaka inakuja.
Okay. Ah,
Inakuja kabisa, wasubiri.
kumbe ndo kwanza tupo kwenye intro, bado main board hatujafika kabisa. Swala la kufunga mwaka ni swala jingine kabisa, ni tusiliingilie kwa sasa.
Ni swala lingine kabisa. Hiyo ni kweli.
Okay. Hivi nikimuuliza Rich Mood TZ kwa upande wa social media, sawa, ni mtandao gani wa kijamii ambao hautakaa usahau katika maisha yako? Yaani kwa namna moja au nyingine umeacha alama kwenye moyo wako kwa namna moja au nyingine. Ni mtandao gani wa kijamii kati ya Instagram, Twitter, TikTok, YouTube au Facebook?
Mimi napenda sana Instagram.
Kwa nini umekufanya nini Instagram mpaka unaipenda sana?
Yeah, napenda sana Instagram.
Kwa nini Instagram na sio Twitter au TikTok au Facebook huko au YouTube? Kwa nini Instagram sasa?
Kwa sababu Instagram yani sema kuna mastaa wengi sana.
Okay.
Mastaa wengi sana wanipenda sana yani. Yeah.
Sawa, ni time sasa ya Defender Boy kuweza kuongea na mashabiki zake ambao walikuwa wanatamani kusikia kitu kutokana na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni time yako sasa kuweza kuongea na mashabiki zako waweze kusikia sauti ya moja kwa moja kutoka kwa Defender Boy kwamba ni nini anawaahidi, ni nini wategemee kutoka kwake na mambo kama hayo.
Wiki zangu wategee vizuri na kuja soon, na bado tutaangalia jinsi nafunga mwaka.
Okay.
Na imani hapa na imani kama mwingine hapa mtafika au wiki tu hapo nitawachia ngoma nyingine bado, lakini kuna mwaka video kabisa.
Okay.
Ngoma kali naamini wataikubali, wataipenda. Mambo kama mimi nashukuru, mimi Defender Boy ambaye naongea hapa kwenye za Power GA Power TV.
Yeah.
Nashukuru kwa interview hii, muziki mzuri sana.
Okay, amesema ya kwamba unachotakiwa kufanya ni kusubiri mziki mzuri. Defender bwana ameweza kunikata maini, yani amenikata moto. Bado mimi nilikuwa nataka nimwataka kwamba vipi ndo umemaliza mwaka, ila ameniambia kaa kwa kutulia, mambo mazuri yanakuja na mwaka wake atakwenda kuufunga kivingine kabisa tofauti, na hajatuambia bado ataufungaje, ila ni surprise. Unaweza kukuta hata akaachia EP au album nini, ila yeye amesema ni surprise. Hayo ya album na EP ni mimi ndo nimeyasema. Hayo ni kwake Defender Boy. Rich Mood ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi. Unachotakiwa kufanya tu ni kuweza kwenda kwenye social platforms zote ambazo wanapatikana kwa jina hilo hilo la Rich Mood TZ, na utapata burudani na mziki mzuri sana wa Afro East Flavor. Langu jina ni Shami, kwa sasa na sign out. Hii ni GA Power TV, sina la ziada. Bye bye.